Mheshimiwa Tim Wanyonyi aliingililia kati. I was so happy.
Na vuta nikuvute inazidi kushuhudiwa kati ya baraza la magavana na wizara ya usalama kuhusu udhibiti wa sekta ya mifugo nchini. Baraza la magavana likisisitiza kwamba jukumu hilo ni la serikali za kaunti. Baraza hilo likiandikia barua wizara ya usalama likipinga hatua ya serikali kubuni jopo maalum la kudhibiti sekta hiyo. Baraza hilo linadai kutohusishwa na hivyo basi kutaka hatua hiyo kukomeshwa mara moja. Mgogoro huu umeibua hisia mseto kutoka kwa wafugaji, madaktari wa mifugo na washikadau wengine katika sekta ya mifugo nchini. Kwa mujibu wa rais wa chama cha madaktari wa mifugo barani Afrika, Benson Amanda, kaunti hazina uwezo wa kuendesha ipasavyo sekta ya mifugo na kuzitaka kaunti kupiga msasa maafisa waliopewa majukumu ya kukagua mifugo.
Livestock laws will be enforced through a rapid result initiative that will be put in place by the national government. We support that initiative because, as you remember, it is only through such initiatives that the laws will actually be enforced. We are not happy that the Council of Governors have written back to the Ministry of Interior saying that livestock functions are a devolved function and therefore nobody should interfere. It is true, livestock functions are devolved, including veterinary services, but they are not doing anything to ensure that public health is protected, animal health is protected, and livestock which are owned by our own farmers are not stolen the way they are being stolen today. What we have is livestock theft. Animals are being stolen in all counties and in all homes. It is not banditry. And you have mentioned the element of transportation of livestock. Animals are being moved from one place to another without being detected by the law enforcement agencies. And that is why we are saying if a multi-agency team is involved, it is not the police alone. It will include Kenya Veterinary Board, it include the Directorate of Veterinary Services, it includes the public health.